Mno. Sasa tuangalie hivi vitimbi vya wanawake, kwa nini bado vinabakia? Na wao wamepewa ilhamu. Unawakuta baadhi ya wanawake wamo ndani ya dini, lakini vituko vinakuwepo. Wakati mwingine kwa njia moja hatuwezi kuwalaumu, njia nyingine tutawalaumu. Njia moja yawezekana mwanamke ana maradhi, amepata maradhi bila yeye kujielewa, na wale wanaofanya ndoa vile vile, ama wale waume walomuoa mwanamke huyo hawaelewi kama mwanamke yule ni mgonjwa, bado yumo ndani ya dini, lakini ana matatizo, amekumbwa na jini sheitani. Kwa sababu sio kila jini mbaya, lakini na jini aliyokuwa mzuri ambaye anamcha Mwenyezi Mungu hakubali kumfanyia ufisadi mwanadamu. Mtu asije akajidai na ruhani, una ruhani wala rehani, wewe una shetani. Kwa hali yoyote afukuzwe kwenye kiwiliwili chako. Wengine wana pete za mashetani, na mume akija tena hukaa kitako hivyo na kusikiliza wewe bwana mkubwa, nasema umnunulie pete huyu, umnunulie pete iliyoandikwa jina la Allah, maana mie mcha Mungu sana. Jini anajifanya jini, shetani anajifanya mcha Mungu. Kwa hiyo mwanamume yuko taa, ananyenyekea, mimi mke wangu namuogopa bwana. Wengine wanaogopa kuzini kwa sababu ya majini ya wake zao, kumbe wanafitinisha tu wale majini, hawamuogopi Mungu. Acheni zina kwa kumwogopa Mungu, nyie sio mashetani. Kuna mwingine anasema mimi nikizini tu mke wangu ananijua, kwa sababu mke wangu ana jini hilo la ucha Mungu, ana ruhani. Hakuna ruhani. Jini yoyote anokaa katika kiwiliwili cha mwanadamu kufanya ishara awepo pale, jini huyo ni jini asi, amemuasi Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema amewaumba majini na wanadamu ibada, ndiyo lengo. Sote tumeumbwa kwa sababu ya kufanya ibada. Sasa wewe unajitea una shetani nini? Mwingine anasema nikitaka kuzaa tu utafikiri maana najua ataniotesha leo nazaa. Kwa hivyo nazaa kweli. Akitaka kufa mtu najua anakufa kweli. Akiwa bana ubaya mtaani najua mimi unashitimka, nenda huko wewe mwenyewe shetani na wewe unaye shetani. Unakusisimka gani? Kalitoe duda hilo, kalipeleke likafanywe harakati, liambiwa amri ya Mungu, ima likae lipate adhabu liyayuswe, ama likupuke liingie kwenye Uislamu. Wangapi mwanawe majini wanafuga, wanafanya kama kuku wa kizungu. Na huyu mdudu wangu wa asili, huyu mdudu wangu wa asili wa kwetu huyu, familia ukoo huu, haondoki huyu, haondoki huyu, anaitwa mwana wa mwana, haondoki huyu. Na nikijua kichwa kinaniuma, basi najua kuna mgeni. Kichwa hicho mgeni anakuja. Na kwa ukhabisi wake mara unasikia kweli mgeni kaja na sina niliyajua mie. Sie kwetu masharifu, sharifu gani anofuga majini we? Uchafu tu. Sharifu gani? Kujitia uongo tu. Tuna majini ya kurithi sie kwetu. Ndio hao vituko. Kwa hiyo mwanamke akijiona bado anayo dini, anajitahidi kwenye dini, lakini bado matatizo ya ndoa kwa upande wake yamekuwa si mazuri, maelewano na watu haelewani, hata akifanya wema vipi haonekani kwamba mwema, bado anaonekana huyo bwana huyo mkorofi. Kwa sababu hawa ndiyo kazi yao, kuchonganisha, kuzivunja ndoa za watu, kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaeleza kwamba hao kwa upande mmoja hatutowalaumu, wakafanye tiba, wafanyiwe tiba, wamuombe Mwenyezi Mungu. Wengine washaomba sana Mwenyezi Mungu, lakini bado kwa ukorofi bado yapo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawapa hidayah, watapona.